Naam, mtazamaji, karibu tukufahamishe taarifa za TV47 Adhuhuri, tujue ni yepi yanajiri katika maeneo mbalimbali humu nchini. Na hivi sasa mtazamaji, kuna mengi ambayo yamechipuka kutoka maeneo mbalimbali. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja, karibu nikufahamishe. Vyama vya wafanyakazi wa vyuo vikuu vimepuuza vitisho kutoka kwa wakuu wa taasisi, wakisisitiza kwamba mgomo wa wahadhiri unaendelea kama ulivyopangwa. Katika taarifa ya pamoja, chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu UASU na chama cha wafanyakazi wa vyuo vikuu KUSU vimehakikishia wanachama wao wasitishwe, wakisema haki ya kugoma inalindwa kikatiba. Viongozi wa vyama hivyo wamesema hawatasitisha mgomo hadi madai yao yashughulikiwe ipasavyo.
At the tail end of the cycle, because this is what introduces the current problem we are having right now. Because somebody sits and assumes that is a lot of money to be paid, yet it is money our members ought to have enjoyed during the pendency of the period of the CBA negotiation. So what we are saying, we want our CBA 2025-2029 negotiated immediately, registered and implemented immediately, so that our members can enjoy the proceeds of that CBA right now. We are also tired of pursuing our money, which then loses value. The money that our members were supposed to enjoy in 2017-2021, the value is not the same now. The value is not the same now. So we are urging the government to ensure that our CBA is implemented in toto. Otherwise, we remain on strike. I want to invite our Secretary Generals, both of them. They will issue the statements of both unions and address us with regard to the issues before us. We have Dr. Wasonga and Dr. Mukhwaya.
Okay. That's okay. That's okay. Yes.
Right, fellow Kenyans, members of the Fourth Estate, my colleagues, ladies and gentlemen, here we have a statement that we would like to share with the public. Let it be known, we stand for what we say and we say what we mean. And therefore, in this statement, I'll be very brief. It's a long one, but I'll not be able to read all of it. Just give you the excerpts that come from it. On 13th of August in 2021, the Salaries and Remuneration Commission requested for a payroll data from all our public universities. And based on the analysis of the submitted payroll data, SRC observed that public universities paid annual increments to their staff amounting to 5.8 billion shillings between the months of July 2017 and June 2020, which is distributed in the tables that are attached. This is in addition to the 8.8 billion which has been disbursed to public universities for implementation of the salary review. Now, come October 2022, to be exact, on 25th of October 2022, the Vice Chancellors in their committee retorted as follows. Please note, and this is quoted, that we are requested for a joint exercise to verify data with SRC so that it forms the basis for the National Treasury and Planning to make plans towards increasing the budget allocation for public universities to enable institutions fully pay the enhanced salaries for the collective bargaining agreement for the financial years 2017-2021. However, SRC was not able to facilitate this joint exercise, but SRC has requested the universities and constituent university colleges to proceed and confirm the data for verification by SRC.
You are therefore requested to confirm the data hereof and revert to the Secretariat with the information on or before 2nd November 2022 for onward transmission accordingly. That is what the Vice Chancellors did indicate on 25th of October 2022. SRC did indicate, with regard to the request by the Vice Chancellor's Committee for a joint verification exercise of the payroll data analysis, SRC clarifies that its analysis was based on the submitted payroll data from individual universities. The cumulative amount for the universities was 7.2 billion, paid as annual increments to staff over 4 years of the CBA cycle between July 2017 and June 2021. Since each university is the custodian of its own payroll, SRC advises that universities undertake individual payroll data analysis and share the results with SRC. Again, that is quoted verbatim by SRC itself. On 30th of June 2022, pursuant to the Vice Chancellor's Committee meeting held on 24th April 2022, it was determined that the attached schedule hereof from yourselves marked as Table 1 would be forwarded to all public universities to enable them verify the veracity of the payroll analysis by SRC.
Mtazamaji, ni taarifa ambayo tutakujuza kadri muda unavyozidi kusonga katika taarifa zetu zijazo. Na tuangazie mengine. Walimu katika kaunti ya Taita Taveta wanalalamika ama wanalalamikia hospitali kwenye kaunti hiyo kusitisha kuwapa huduma za afya kutokana na utata katika bima ya afya ya SHA na ile ya Minet. Akizungumza na runinga ya TV47, katibu wa chama cha walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri KUPPET kwenye kaunti ya Taita Taveta, Ismail Omoke ameeleza mahangaiko ya walimu hao kwa kulazimika kuingia mifukoni ili kugharamia matibabu yao.
Teachers are the only employers who have two medical insurance cover, and none of them at this particular point, neither SHA or our own Minet, as far as teachers are concerned, is working in Taita Taveta County. All the hospitals, all the medical facilities in our counties have opted out of our own Minet due to the reason of failure of the disbursement of funds to these medical facilities. Now our teachers are suffering. They have already been deducted money into these two insurance cover, and yet the insurance cover cannot be able to take care of their medical services. Now they have to go deep down into their pocket to ensure that their dependents are taken care of. They themselves are also treated. We are calling upon the government to expedite very fast on this issue of medical insurance cover. We had a state visit, and the government initiative promised that we are going to be moved to SHA Comprehensive. Let's hope better days are coming. But right now, teachers in our county are truly suffering because of lack of medical facilities to take care of their loved one, their dependents, and they themselves as principal member, as the main contributor. So today that is the concern that I have to air, not only to the Teacher Service Commission, but also to the government of Kenya, that they should be aware in Taita Taveta there is no hospital that is serving our teacher, either under SHA or under our own Minet.
Kwingineko, kundi moja la vijana wa eneo bunge la Laikipia Magharibi limeanzisha harakati za kuhamasisha vijana kujiandikisha kupiga kura katika shughuli endelevu ya usajili wa Wakenya kuwa wapiga kura iliyozinduliwa Jumatatu na Tume ya Uchaguzi nchini IEBC. Vijana hao wanatumia kampeni ya hashtag Si Story ni Action kuwahimiza wenzao kutumia fursa hii kujisajili ili kuwawezesha kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Laban Muhinda anatuarifu zaidi.
Si story, Ni action.
Huku shughuli ya kujiandikisha kupiga kura ikiendelea japo kwa kujikokota, hili ni kutokana na idadi ndogo ya Wakenya kujitokeza. Vijana wa eneo bunge la Laikipia Magharibi wameanzisha mpango wa kuhamasisha vijana wenzao kujisajili kupiga kura kwa wingi.
Today we launch the See Story in Action campaign with one clear mission: to awaken the power of the youth and also to demand the change that Kenya desperately needs.
Wakiongozwa na Peter Gishia na Githigia Maina, vijana hao wanasema kuwa wakati ni sasa kwa vijana nchini kufanya maamuzi madhubuti ili kubadilisha uongozi wa nchi kupitia kupiga kura.
Yes, we need change, good health and proper education system. We need accountability and transparency, end of corruption and conflict of interest. Na sio story, ni action.
Wanasema kuwa vijana wengi walifariki, wengine kujeruhiwa wakati wa maandamano ya Gen Z ya kupinga uongozi wa serikali ya Rais William Ruto, wakibainisha kuwa muda umewadia kwa vijana kupigania haki kupitia uchaguzi, na harakati hii inaanza kwa kujisajili kupiga kura.
This is a call to action to register, vote, and also to remove the leaders who have failed us. If you are tired of a broken system, if you are tired of a system that puts the young people behind and prioritizes their own interest, the first step you can do is to register as a voter.
Wakizungumza katika ofisi za IEBC mjini Nyahururu, wamesema kwamba watakuwa wakiendesha kampeni zao katika vikao vya hadhara, makanisa na mikusanyiko mingine ya kijamii ili kuwarai vijana wenzao kujisajili.
We'll get to the social media. Tuta make sure it may reach most of the Gen Zs, because most of them, the only way to reach them is through social media. Two, we'll do the groundwork. And groundwork ni ile kuinsist my youth waweze kuregister.
Kwa upande wake, mratibu wa IEBC Laikipia Magharibi Teresia Mithamo anasema kuwa ingawa kuna idadi ndogo ya wanaojitokeza, kuna haja kuwahimiza Wakenya kuchukua fursa ya kujiandikisha na pia kuthibitisha vituo vyao vya kupiga kura.
Target is 152,000. So you can see we really need to call out to everybody who is not registered to come and register so that we reach our target.
Alibainisha kuwa wananuia kusajili zaidi ya wapiga kura 160,000 eneo la Laikipia Magharibi katika mchakato huu. Nikiripotia TV47 kutoka mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, jina langu Laban Muhinda.
Nam, shukrani sana Laban Muhinda. Wakazi wa eneo bunge la Muhoroni, eneo la Kasese, kaunti ya Kisumu, wanafanya maandamano kulalamikia ama kulalamika kuhusu ubovu wa barabara ya Kasese Kasongo kufuatia kusitishwa kwa ujenzi wake, huku kaunti ya Kisumu ikilaumiwa kwa kuingilia ukarabati wake. Tuungane naye mwanahabari wetu Laban Shikokoti aliye katika eneo hilo atujuze kinachojiri katika eneo hilo. Laban.
Ni umati wa wakazi katika eneo la Kasese Onyalobiro Kasongo katika kaunti hii ya Kisumu, eneo la Muhoroni, wakiwa wanalalamika tu kutokana na ubovu wa barabara eneo hilo, wakilalamika kwamba ni barabara ambayo ilikuwa imeanzishwa ujenzi wake na idara inayohusika na ujenzi wa barabara yani KERA, lakini baadaye ikasimamishwa, shughuli ya ujenzi ikasitishwa na kaunti ya Kisumu. Hapa nina wakazi tu, labda tuanze kwa jina lako, utueleze unaitwa nani na hii inamaanisha nini siku ya leo?
Thank you very much. I'm Jojo Tieno, natoka kutoka Onyalobiro Kasongo Road. Na this road was started by our KERA government to make it nice for us, but it was stopped by the county government of Kisumu. And kuanzia that time up to now, we have not got any information about it. So we don't know what has happened or what has inspired. And that is why we are out to ask the county government what they have done for us. Because this road is bad, and you can see it cannot be moved. And no, it is not movable. And that is the reason why we are out on the road.
Pengine katika sekta ya bodaboda, vijana, mtueleze tu kidogo, hii imechangia vipi katika sekta ya bodaboda ikizingatiwa kwamba barabara hii imesitishwa kutengenezwa?
Ya, asante. Kwa majina mimi naitwa Julius Omulo kutoka Onyalobiro Kasongo Road.
Kwa hii barabara tunateseka, kwa hii barabara sana. Hii barabara tunaumia kwa kila wakati, watu wanakufa kwa hii barabara. Hata saa hii kuna chairman wetu amekufa juu ya hii barabara, na mbunge wetu James Onyango Koyo alianza kutengeneza hii barabara, na lakini watu wa county wakamsimamisha asitengeneze hii barabara. Na saa hii tunataka haki yetu, hii barabara itengenezwe. Onditi arudi nyumbani. Kama hataki kutengeneza hii barabara, kuna wamama wanateseka hii barabara, wamama wanateseka kwa hii barabara, wakienda hospitali wanaumia sana. Tunataka haki yetu kwa hii barabara. MCA Onditi arudi nyumbani. Sisi kama bodaboda tunateseka. Kwa kila mara mapikipiki yetu inaharibika kwa hii barabara. Juu hii barabara haijakuwa salama. Tunataka haki yetu tafadhali.
Asante sana. Hebu nizungumza tu na mama katika eneo hili, labda tueleze tu kusitishwa kwa ujenzi wa barabara hii kumewaathiri vipi kama wakazi katika eneo hili la Muhoroni?
Mimi naitwa Florence Awuor Wanyango. Mimi ni CHV na nimetoka kwa hii barabara siku ya leo kwa sababu shida ya barabara. Matope na maji kwa hii barabara imenisinda kupeleka wanawake njiani hospitali. Wanawake wanasaa njiani kila siku kwa sababu ya ubaya ya barabara. Hata mimi sasa vile nimesaanguswa na watu wa pikipiki, mguu yangu yote inafunjika, mguu nakuja kombo. Hata bwana yangu sasa kama anaweza kuvuvuka, anaweza kushinda, anaweza hata mimi naweza, yeye hawezi kubali na mimi. Atauliza niliwacha wewe kama mguu yako mzuri, kitu gani nafanya mguu? Mimi nataka MCA ya hii kwa hii ya Ombei Ward Onditi akuja aone hii barabara vile iko. Sisi iko na shida sana. Wagonjwa wanakufa njiani wakipelekwa hospitali kwa sauri ya barabara. Sasa mimi nataka kuuliza serikali, na sisi tunaishi kwa dunia gani? Sisi naishi kwa area gani? Hii area hii yetu hata MCA hawezi kuja kwetu. Sisi hatujui mali yeye iko.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, kama vile ulivyoona, hichi ni kilio cha wakazi katika eneo hili la Ombei, kaunti ya Kisumu, eneo bunge la Muhoroni, wakiwa tu wanataka haki kutendeka, barabara kuanzisha ujenzi wake, ikizingatiwa kwamba kaunti ya Kisumu imesitisha ujenzi huu ikisema kwamba hiyo ndio ina jukumu la kutengeneza barabara hii. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Nam, shukran sana Laban Shikokoti. Huku zikiwa zimesalia siku 4 kuadhimishwa kwa siku ya walimu duniani, walimu nchini wamejitwika jukumu la upanzi wa miti. Wakizungumza baada ya kupanda miti katika shule ya upili ya Bungoma wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa tume ya uajiri wa walimu TSC eneo la Magharibi Wilson Koros, wamesema hatua hiyo ni mwafaka wa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga. Koros amesema kuwa kila mwalimu nchini atapanda miche 5 ya matunda itakayohakikisha lishe bora kwa kizazi kijacho, huku akisisitiza kuwa tume hiyo inaangazia kuboresha maslahi ya walimu nchini.
Each teacher is supposed to plant 5 fruit trees in the whole republic. We are targeting to plant about 1 million trees in Western Kenya, and I'm very optimistic that we are going to surpass the target of 1 million. Throughout the counties, every county is doing the tree and fruit. We are biased on fruits this time because we want to also consider the health of the nation in future. The trees are expected to be taken care of by the students and the school where the trees have been planted. Because in future, we want to improve our nutritional value through the same fruits. And so today marks a very important day for teachers of Western region for to plant each 5 trees and fruit trees so that we can achieve our target. So for Western region, we are doing it today. For the whole nation, It will be done on 5th, that will be on Sunday. The president will grace the occasion, and that will be the day for the World Teachers' Day.
Kwingineko, wanafunzi wa shule ya Ololaimutia katika kaunti ya Narok wameungana katika juhudi za kitaifa za kutunza mazingira kupitia kampeni ya upanzi wa miti kama sehemu ya mpango wa serikali wa kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032. Lengo la kampeni hiyo ni kuwaelimisha vijana kuhusu nafasi yao muhimu katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya hewa. Shughuli hiyo imefanyika katika shule ya Ololaimutia, eneo linalokumbwa na ukame na mmomonyoko wa udongo, ambapo wanafunzi walipanda miti na kushiriki katika mafunzo ya kutunza mazingira. Kampeni hii iliandaliwa kwa ushirikiano kati ya serikali ya wadau ambao walitoa miche, vifaa na elimu ya namna ya kuhifadhi mazingira kwa kushirikisha vijana. Mradi huu unalenga kuchochea mabadiliko ya kudumu katika tabia za jamii kuhusu mazingira, kuimarisha utoshelevu wa chakula na kuchangia kwa kiasi kikubwa katika mpango wa kitaifa wa upanzi wa miti bilioni 15.
Vile wasemavyo kwa Kiingereza, charity begins at home. Tukianza hapa shuleni itaenda mpaka manyumbani, na hatimaye hawa wanafunzi watakuwa watu wazima wakiwa na hiyo value ya kutunza mazingira.
Na ndio tumesema tunaenda katika mashule tuanze kuestablish environment clubs katika shule zote ili tuweze kuhakikisha kwamba watoto ambaye wanakuwa na wanasoma watatusaidia kuhakikisha kwamba tumetunza mazingira.
Tree planting is important for balancing the biodiversity, which includes water, clean air, and also the government initiative of climate change, supporting the climate change in the country. And for us as an organization and our partners is to ensure the sustainable practices adopted.
Siku ya leo tunashukuru KCB kwa kuja kutupea miti. Wametupea miti mingi ambayo tutailinda na kutunza. Kwa saa hii mimi niko na miti zaidi ya 4 hii shule.
Na mtazamaji, kufuatia changamoto zinazokumba sekta ya elimu humu nchini, wasimamizi wa shule wamelazimika kuwa wabunifu ili kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora kutokana na rasilimali chache. Shule ya St Anne Ugenya, kaunti ya Siaya haijaachwa nyuma, huku ikilazimika kuchukua hatua ya kipekee ili kuendelea kujikimu. Hatua hii inapunguza gharama ya masomo pamoja na kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora. Mwanahabari wetu Carol Wangare na kina cha taarifa hii.
Unapoingia katika shule ya msingi ya St Anne Sega, kaunti ya Siaya, kitu kinachovutia macho yako ni upanzi wa mboga, matunda na mimea mingine inayoliwa kwenye sehemu unayotarajia kupandwa maua, mimea hii ikipamba viwanja na njia za shule.
We realize that planting flowers at the end of the day is just beauty, but it does nothing to your health. But when we interchange the vegetables with the flowers with the vegetable, it is more beautiful to the human growth.
When you see the plants planted along the pathways of the school, the school really looks wow.
Hapa wanafunzi hawasomi tu vitabu, ila wanaingia shambani na kupanda, kutunza na kuvuna mboga wanazokula kila siku na kupata lishe bora, panzi ambao umepunguza gharama ya chakula. Hapa kila mwanafunzi akichangia kikamilifu katika shamba hili.
I'd like to thank the Scope Kenya for the permaculture project. It has really helped our school, improving our school diet. We really eat a lot of nutrients, nutritious food through the Scope Kenya project. And I can see it has really helped the school to save the money, because before the project came, the school was buying vegetables from outside.
This project has really helped our learners to improve on the food production. Actually, if you look at the way they are feeding today, we don't have any scarcity in, especially the time that they take their vegetation. Yes. When they are taking their vegetables, the learners get source of vitamins.
Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hii Sister Mildred Akinyi, Mpango huu unaojulikana kama permaculture ni suluhisho la changamoto zinazokabili shule kama ufadhili wa kuchelewa pamoja na uhaba wa rasilimali, mpango ambao pia amesisitiza unaendana vizuri na mtaala wa elimu wa CBC.
Depend on capitation. Like right now is when capitation has been disbursed. And even when capitation is disbursed, it's not used on the feeding program. So this is really a sustainable project that given time, we are really going to enjoy from it. Our diet will be balanced because you see, from the garden, we not only have the vegetables, we even have the bananas. So when the bananas will be there, it means we'll also have balanced diet. We'll be eating the meals and we have a banana.
Mbali na kusaidia mahitaji ya lishe bora ya shule, Sister Akinyi amesema mpango huu unasaidia kulinda mazingira, kwani mimea hii pia inasaidia kudhibiti wadudu kama viroboto wasiohitajika kwa kutumia njia za asili.
And even my girls will bet that in our classrooms, the mosquitoes are sent away because of the green tree grass that we have planted. They are even able to use it on the tea because you're told that it is also stress-free. It reduces stress.
Licha ya mavuno haya kuuzwa na pesa kurudi shuleni na kusaidia katika mahitaji mengine ya wanafunzi, mpango huu haujasazwa na changamoto, huku baadhi ya changamoto zikiwemo
Is on manure. Is on manure because you see our garden has to be improved from time to time. We are trying to use our own manure, but the manure that we have, we only have one cow and the calf. So it forces us at times to look for manure outside because we have to improve the nutrients in the shamba. So that is the biggest challenge that we have. Another challenge that we have is that when the children are home, the manpower that we have is less compared to when they are in school. But when I look at it, the benefits of this is more than even the challenges. We can't complain about the challenge.
Kwa upande wao, wanafunzi wanapongeza shirika lililosaidia shule yao kuanzisha mpango huu wa permaculture na wanahimiza shule nyingine kujiunga na mpango huu.
Advise other schools is that you can also start the project even anywhere you are. It doesn't matter. It will really help you, and it will help the school to save a lot of money.
Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.
Na mtazamaji, tunaendelea kukufahamisha taarifa hizi ili uzidi kumakinika kutoka maeneo mbalimbali. Naarifiwa tunachukua mapumziko mafupi, tunarejea na mengi zaidi. Endelea kuwa nasi.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, Probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least every 3 years. Somebody should have a pap smear done.
If you are 40, 45, 50, going upwards, once a year, please go see a doctor. Yeah, it's just
Na mtazamaji, karibu tuzidi kukufahamisha taarifa ambazo zinazidi kuchipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini ili uzidi kumakinika na tuendelee kukutaarifu taarifa mbalimbali. Viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Kirinyaga wanaitaka tume ya uchaguzi IEBC kushirikiana na wasimamizi wa serikali ya kitaifa ili kuhakikisha kuwa vitambulisho vyote vilivyo katika afisi zao vinatolewa kwa wamiliki ili waweze kujiandikisha kuwa wapiga kura. Viongozi hao wakiongozwa na aliyekuwa naibu gavana wa Kirinyaga Peter Ndambiri wanasema kuwa ucheleweshaji wa vitambulisho katika afisi za utawala na vituo vya huduma ni vikwazo vikubwa wakati huu ambapo IEBC inaendelea kuandikisha wapiga kura wapya.
Stand as a party leader of the DRM, Democratic Party Movement, and I urge all Kenyans to come out in large numbers. This is the only time that you can be able to change the governance of this nation, right from the MCA to the presidential level. I want to say that your time to bring change in Kenya is now. And that is why I'm stating categorically, the time to go to the streets is over. And I am addressing the young adults, the youths, the Gen Zs, the millennials, that we do not need to go to the streets now. This is a time that we can bring change, the change you have really fought for in this country, the change that so many of us go into the streets and even lose some lives. The time has come. Register as a voter. Register in numbers. Please, if you have not taken your IDs, pick your IDs and go and register as a voter. The time to bring change to our nation, to our counties, is now.
Tuangazie mengine. Wizara ya Mazingira kwa ushirikiano na kaunti ya Nakuru pamoja na washikadau wengine wa mazingira inazindua mpango wa miaka 10 ili kutunza na kurejesha uhalisia katika msitu wa Mau. Mpango huo ukilenga kujikita katika kuimarisha maisha ya wanajamii walio msituni Mau, kuimarisha ardhi, uchumi, utafiti, uhamasishaji na utawala bora. Tuelekee katika kaunti ya Nakuru tusikilize yanayoendelea.
There is someone in the Bible who paid for like 4 times. I think I'm on my 10th time. Ikifika 24th, I think I will have cleared all the debts concerning what I did illegally. Even when I was within this compound, I have also done one, and it was one of the species that I came across that time. But I'm happy because this is the noble thing. Governor wetu, you are welcome in Kuresoi on the same, because I've seen the climax of this one. We will be hosting His Excellency the President of the Republic of Kenya. So each and every one of you, karibuni sana. Kuresoi ndio nyumbani, imejaa mursik, maji ni ile natural na ni safi. Asanteni sana. Thank you very much.
Pigieni mheshimiwa makofi. Wanasiasa mpaka wapigiwe makofi.
Naam, mtazamaji, ndo hali halisi ya shughuli ambazo zinaendelea katika kaunti ya Nakuru, tukiendelea kupata taarifa kuhusiana na masuala ya mazingira. Tuangazie mengine. Muungano wa wauguzi nchini umekashifu vikali kuvamiwa kwa wauguzi na wahuni jana Jumanne katika kaunti ya Siaya. Kwa sasa wauguzi takriban watano wanauguza majeraha hospitalini. Muungano umemtaka gavana kusuluhisha matakwa ya wahudumu hao kwa njia ya amani. Hebu tuwasikilize.
Mentioning each and every person.
County government on 12th of September, dated 12th September 2025. And we have development that our nurses went on strike as we had indicated in that strike notice, and the strike has been ongoing. The Siaya County government has not made any effort to resolve the issues that were contained in the strike notice. Yesterday we witnessed a very disturbing and becoming illegal, unconstitutional and brutal way of dealing with the nurses who are on strike, where the county government of Siaya unleashed goons who beat up the nurses, and some sustained fractures, and they have been taken to hospital, and one particular female nurse had her hand broken. She has been fixed with plaster of Paris, and others have undergone treatment emanating from that injury, injuries that they sustained as a result of goons that were unleashed on them from the county government of Siaya. We want to tell the county government of Siaya that we condemn these acts of unlawlessness. Using goons to resolve industrial dispute is not one of the methods contemplated in the Constitution of Kenya, Article 41. We therefore want to tell Siaya County government, led by Honorable James Orengo, that you are known for many years having fought for the rights of Kenyans. You cannot therefore become a governor and become a rogue government official. We want to tell you, Governor for Siaya, that you must desist from using an orthodox method, crude, unconstitutional, and barbaric method of resolving the issues that affect the nurses of Siaya County government. The only option you have is to ensure that these issues are addressed. And if they are not addressed, the nurses of Siaya will remain on strike the longest possible. And if you continue using brutal, brutal force, we will not be cowed. We will instead go ahead and call for a regional strike. And if the issues are not resolved, we shall escalate the industrial action to be national.
Tuangazie mengine. Wakazi zaidi ya 3,000 katika mitaa ya Omeri, Bondeni, Ojamii na Milimani, kaunti ya Busia wanahofia mchamko wa kipindupindu kwenye maeneo hayo baada ya bomba la maji taka kupasuka na kuelekeza maji hayo katika mto ambao wanatumia maji yake kwa matumizi ya nyumbani. Wakazi hao wamedai kuwa maji taka hayo yamesalia kero kwa shughuli zao za kila siku, mbali na kukumbwa na ugonjwa wa kipindupindu. Aidha, wakazi wamedai kuwa juhudi zao za kuwafikia maafisa wa serikali ya kaunti ya Busia, hasa idara ya maji na mazingira, kupata suluhu ya kudumu zikiwemo bomba hilo kukarabatiwa zimegonga mwamba, huku wakazi wakiendelea kutaabika. Wakazi hao sasa wamemrai waziri wa afya Aden Duale na waziri wa mazingira Deborah Barasa kuzuru maeneo hayo na kuwasaidia kupata suluhu ya kudumu.
Tabu yenye tuko naye sana, kuna sewage inatoka bondeni, takataka kutoka bondeni hiyo huko mlimani pale, yote inakuja na inakuja kwa hii mto. Sasa sisi hapa tunaumia kila wakati, magonjwa magonjwa.
Kutoka hapa mahali tuko ni 500 meters kwenda ofisi ya governor, county assembly, lakini takataka sewage yote inaingia ndani ya hii mto hii. Tuko na hii shida na tumeshindwa kusaidiwa mambo ya hii mtoni, na wamama watoto wanahangaika, wanakunywa maji yenye mchanganyika na sewage. So tunaomba serikali, national government itusaidie.
Hii ni spring ambayo ilikuwa ina feed watu wengi sana, na kwa sababu ilikuwa the first water supply hapa Busia. Kwa hivyo tunataka wajenge na wa protect hii catchment area, Na pia wazuie maji mingi ambayo inatoka town. Na hiyo sewage wafunge kabisa.
Hii mtoni hapo mwanzo ilikuwa inatusaidia, tungefua hapa, tungechota maji ya kunywa hapa. Lakini tangu wafungulie sewage zote za Busia zinamwaga kwa hii mtoni, tungekuja kuweka jerrycan kwa pipe, unaona maji inatoka ikiwa na makaratasi, maji inatoka ikiwa black. Watoto wameugua, inabidi tununue maji, hatuna pesa ya kununua maji kulingana na uchumi wa Kenya saa hizi.
Wizara ya Mazingira imetangaza kuwa imeanza matayarisho rasmi ya kujiandaa kwa siku ya mazingira hapa nchini ambayo huadhimishwa tarehe 10 mwezi wa 10 kila mwaka. Akizungumza na wanahabari hapa jijini Nairobi, katibu katika Wizara ya Mazingira Festus Ng'eno amesema kuwa lengo kuu mwaka huu ni kupanda miti yenye matunda katika shule za msingi na maeneo mengine. Amehimiza Wakenya kujitokeza kwa wingi na kurudi katika shule walizosomea na kupanda miti kwa wingi.
We are looking at the various key pillars for this Mazingira Day, and it is looking at widespread participation of schools across the country. And as alluded by my colleague, every school is mandated to plant at least 2,000 tree seedlings on the Mazingira Day. So all alumni are supposed to mobilize resources so that now they can grow those 2,000 seedlings, as well as donate waste bins, color-coded waste bins, so that as they do the cleanup, then they have the waste bins to dispose and segregate the waste at source.
Katika kaunti ya Wajir, waandishi wa habari wa kike wamepewa nafasi ya kuongoza mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia kupitia mpango maalum wa mafunzo chini ya mada Female Journalists in Wajir County, the Frontline Lens in the Fight Against GBV. Wanahabari hao wamepata mbinu na maarifa mapya ya kuripoti kwa ufasaha visa vya ukatili. Mafunzo hayo yaliwaleta pamoja washiriki kutoka vyombo vya habari mbalimbali yakilenga kuwapa uelewa wa kina kuhusu usimulizi unaoheshimu manusura, wanaharakati na jukumu la vyombo vya habari katika kuhimiza uwajibikaji. Kwa mujibu wa waandalizi, hatua hii iliyoungwa mkono na washikadau kama Islamic Relief Kenya na KNCHR inalenga kuongeza nafasi ya manusura kusikika na kuimarisha mshikamano katika vita dhidi ya ukatili wa kijinsia katika eneo hilo.
Fellow journalists, it is a great honor to address you at this milestone, the first training for female journalists in Wajir County, hosted by Media Citizens Front. Though only 1 year old, our organization is determined to stand at the front line in the fight against gender-based violence. GBV remains one of the most pressing challenges in Wajir. Women and girls continue to face forced marriages, female genital mutilation, and sexual and domestic violence.
Good afternoon. I am Mandeka Ado, Operations Director, Media Citizens Front. Today we hosted female journalists in Wajir County on the frontline lens in the fight against gender-based violence. Wajir female journalists have taken a crucial role in fighting against gender-based violence. Besides the challenges that they face, Wajir female journalists have sacrificed a lot to make sure that gender violence has ceased.
Mamlaka ya maendeleo ya kaunti za Ziwa imeongeza juhudi za kukuza ufungaji ama ufugaji wa nyuki katika kaunti ya Homa Bay kupitia mikutano ya wadau wa ufugaji nyuki katika maeneo ya Rachuonyo Kusini na Ndhiwa. Akizungumza kwenye mkutano huo, mkurugenzi wa LBDA Philip Olo aliwahakikishia wakulima watapata soko la asali na kufichua mipango ya kujenga kiwanda cha kusafisha asali katika kaunti hiyo. Isitoshe, mamlaka hiyo inalenga kuongeza thamani ya ufugaji wa nyuki ili kuchangia Katika ukuaji wa uchumi, lishe bora na maendeleo endelevu.
To see that they enhance the production, they increase the production several folds, because already the Lake Basin Development Authority has finished the rehabilitation and modernization of the honey refinery at Ndhiwa that now is capable of absorbing all honey that is being produced in the whole of Lake Basin area that is within those 18 counties. So our part of collaboration will be that one that will enhance the production by reaching them out, helping them in some program that will be purposefully geared towards capacity building, helping them also in terms of encouragement and also participation in the conservation of the forest, so that the forage for these bees are actually enhanced. And then part of this partnership will also be in a way that now will create market for virtually all the honey that they are producing currently and those that they will produce in the near future.
Huku matayarisho ya vikao vya seneti mashinani vitakavyoandaliwa katika kaunti ya Busia juma lijalo yakishika kasi, baadhi ya wakazi wa Busia wamelitaka bunge la seneti kuangazia swala la ufisadi nchini. Mwanaharakati Rash Bashir Were akizungumza mjini Busia amekosoa bunge la seneti kwa kulegeza kamba kwa magavana wanaopatikana katika sakata za ufisadi na kufikishwa mbele yao kueleza kuhusu uwajibikaji katika visa vya ufisadi. Mwanaharakati huyo aidha ameelezea matarajio kuwa kikao hicho cha seneti kitaangazia kwa undani masuala ya ubadhirifu wa fedha za umma yanayowakabili baadhi ya maafisa wa ngazi za juu katika serikali ya kaunti ya Busia. Wakati huo huo, mawakala mpakani Busia wakiongozwa na mwenyekiti wao Joseph Ohanga wamelalamikia uhaba wa nafasi za kutosha za kuegesha matrela. Ohanga ameeleza kuwa suala hilo linanyima nchi ya Kenya fedha zinazotokana na ukusanyaji wa ushuru katika mpaka wa Busia eneo la Malaba.
Naona Senate pia kuna pale imefeli upande mwingine. Unapata governor anaitwa kwa Senate, but wanaenda kubrush off vitu zingine, wanafika pale kama wanaenda kupiga tu story na yeye. Wanapiga story at long last, wanamwachilia arudi nyumbani. Matarajio yangu kwamba Senate inakuja kaunti ya Busia ni, unajua tunaambiwa kwamba kazi ya Senate ni kufanya oversight. Na hizi kesi ambazo zimekuwa hapa Busia County walishika labda wafanyakazi wa kaunti wa sita kwamba allegation kwamba walikuwa wamepora pesa za county. So kitu ya kwa Senate pia make sure kwamba waangalie kwa hizo pesa allegation kama ni ukweli kwamba watu waliiba pesa ya county, wa make sure wamefuatiliwa na hizo pesa zirudishwe na wananchi wapate services ambayo inatakikana.
Ningependa kuongea na Senate wanapotutembelea Busia border ya kuwa hapa matarajio yetu kama clearing and forwarding tupo na very squeezed parking space. When we expand our territory, when we expand our parking yard, inamaanisha we shall be accommodating more vehicles. If we accommodate incoming more vehicles, inamaanisha we shall also be accommodating enough revenue to our country.
Tuangazie masuala mengine. Katika juhudi za kuboresha huduma za afya nchini, hospitali ya Mater imepata cheti cha SafeCare Certification kiwango cha 5. Kiwango hiki kinaashiria ubora wa hali ya juu katika huduma za afya zinazotolewa hospitalini na Afrika Mashariki. Akizungumza wakati wa kukabidhiwa cheti hicho, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Mater Daktari Mary Ngoi amesema safari ya kupata cheti hicho haikuwa rahisi, hasa ikizingatiwa kuwa taasisi hiyo ilitathminiwa kipindi cha janga la COVID-19.
Access and self-care teams for walking us through the journey. The challenge now is on our side to maintain the standards. The positive energy that the staff manifested whenever self-care assessors were around must be embraced as a way of life in Mater Hospital. We have no choice but to maintain the standard.
When we hit 100, I'm sure the SafeCare does audits.
So we try to push for a 5-star. We don't remain at 5, so we push them to certify a little higher than 5. So we have that chance.
As PharmAccess, we're just here to celebrate. Today, we are celebrating this journey. It doesn't mean that we have reached the destination. Good to mention that quality is a continuous journey. So it means that today we are pausing today to reflect on our achievement, pat ourselves on the shoulders and say we have done something, but continue with the journey.
Tume ya Huduma za Walimu TSC kwa kushirikiana na Jumuiya ya Walimu imeendelea na kampeni ya walimu na mazingira bora, ambapo tume hiyo ilitoa wito kwa walimu zaidi ya 450,000 kupanda miti mitano kila mmoja. Akizungumza katika shule ya upili ya wavulana ya Alliance, mwenyekiti wa TSC Jamleck Muturi amesema uwiano wa walimu umepungua kwa kiasi kikubwa baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuajiri walimu, ambapo mwaka 2026 tume hiyo inalenga kuajiri walimu 24,000.
As a commission, we have about 450,000 teachers who are in our payroll. And therefore, we are appealing to all the teachers across the country in line with the presidential directive of planting trees so that the forest cover can be increased to 30%. JS teachers are teaching from grade 7, 8, and 9. And all teachers are teaching primary, in public schools. So for us, we are recruiting all teachers, we are preparing all teachers, we are taking care of them. We are having what we call multi-agency approach, where the Ministry of Education, the TSC, we are working together to ensure that all our teachers are teaching well, regardless of the level, whether you are in a senior school, in junior school, or even in the grade 6 and below. All teachers, all of them, we are recruiting them together. So all teachers are well prepared to take care of learning in our schools. We are recruiting 24,000 more teachers. That one is actually taking care of the teachers' gap and is reducing the teacher shortage that has been there.
Na mtazamaji, tuangazie mengine. Familia moja katika kaunti ya Kilifi inalilia haki kufuatia kifo cha mwanao wa miaka 15 anayedaiwa kufariki baada ya kupigwa na mwalimu wake shuleni. Na kama anavyotuarifu mwandishi wetu Juliet Kimwe, ripoti ya upasuaji wa maiti imethibitisha kuwa mwanafunzi huyo alifariki kutokana na kuvuja damu kichwani, hali ambayo imelazimu familia pamoja na mashirika ya kutetea haki kuitaka serikali kuchukua hatua.
Ile hali ya kudiscipline mtoto. Sheria ni nyingi ambazo zimekataa hali ya kuchapa mtoto. Kwanza tuna children rights, ile haki ya mtoto imekataa sana mtoto kuwa subjected kwa ile hali ya kwamba ni kama kitu ni dhuluma kwake. Na pia Basic Education Act imekataa. Kama mtoto amekosa, kuna zile taratibu za kuadhibu mtoto, na hizo ndizo tumekuwa tukisisitiza sana kwa walimu wetu kwamba sisi wote ni wazazi. Mtoto amekuja, pengine unaweza kuona amekupotezea heshima, ita mzazi wake, kaeni chini, ongeeni, mtoto asu.
Mtazamaji, tuangazie taarifa za michezo. KCB waliandikisha ushindi wa bao 1-0 kwenye mchuano wa raundi ya tatu ya ligi kuu ya soka nchini Kenya iliyochezwa Jumanne jioni ugani Kasarani Annex jijini Nairobi. Richard Omondi alifunga bao la kipekee kwenye mechi hiyo katika dakika ya 36 na kuhakikishia wanabenki ushindi huo, huku Sharks wakipoteza mechi yao ya kwanza msimu huu.
Tumecheza vizuri. Kariobangi Sharks walikuja kipindi cha pili wakitamani sana, wakitafuta bao la kusawazisha, lakini nashukuru ngome yetu ya ulinzi pamoja na wale wamiliki wa kati walitia bidii sana. Ukumbuka pia tuko na mzoefu Humphrey Mieno, nafikiri ameongoza vijana wake vizuri pale katikati.
Kutounda nafasi mwafaka za kufunga. Nafikiri leo labda tumekuwa nafasi moja tu ile ya Mark Vivan, na imekuwa ligi ngumu kwa maana timu kama zinashinda na bao moja kwa nunge, inamaanisha msipounda nafasi vizuri nao pia wanazuia vyema.
Miamba wa soka nchini Kenya Tusker FC watakuwa wanalenga kuandikisha ushindi wao wa kwanza msimu huu katika ligi kuu ya soka nchini watakapomenyana na timu ya Mathare United leo jioni. Mechi hiyo imeratibiwa kusakatwa katika uwanja wa Kasarani Annex mida ya saa 9 jioni, huku Mathare wakiwa na matumaini ya kunyakua ushindi wao wa pili msimu huu. Hayo yakijiri, Mara Sugar vilevile watapimana nguvu na Nairobi United, nao mabingwa wa soka nchini Police FC watakwaruzana na wapinzani Ulinzi Stars.
It's a tough start of the league, two losses in a row. That is nothing to smile about. But again, we should talk about the positive also. We had a good preseason and we showed some positive signs. I think and believe that team building is a process, and we have to be patient for some time so that we can get the results. We have a meeting with the technical team, the players, in terms of what we need to improve as a team. And I believe in the coming matches we are going to get positive results. Well, as a team, I believe that we have to be as much compact as possible because these are the first matches of the league and we have to play solid. For us, I believe we need to do better in terms of preventing goals, because now that is an area that is worth mentioning. We have to defend aggressively closer to our goal, because we have conceded, to me, I can say, mistakes that we can easily avoid during match situations. So for us, it's for the individual players and the departments to give the 100% in these matches, because each game matters. So for us, I believe it's an area that we are improving, and in training we are trying to take as much priority as possible to curb those situations. Mathare is a worthy opponent. They have quality players, technical players, and I believe that we can match their quality. I believe they have won one match and lost one. And I believe for us also we need to come to winning ways. It's a match that if we approach cautiously, I believe we are going to get positive results. As long as you prepare positively during your training sessions, you have to approach the matches confidently. So tomorrow's match, we approach it with much confidence again, because it's another opportunity to improve. So that's the beauty with football. You might lose today, tomorrow you turn the tables. So for tomorrow, we believe we are going to turn the tables.
Mabingwa wa soka nchini Uturuki Galatasaray waliandikisha ushindi wa bao 1 mtungi dhidi ya Liverpool, huku Za dhati kwa kuwa mtazamaji mwema na shukran kwa kikosi chote kufanikisha taarifa hizi za TV47 Matukio. Shukran za dhati vilevile kwa kuweza kuchangia mjadala ambao tumekuwa nao siku ya leo. Ikumbukwe ni siku ya Jumatano wakati tunaangazia masuala ya ugatuzi. Hapo ndipo natamatisha taarifa zaidi saa 10, saa 1 na saa 3. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Endelea kutazama TV47. Kwaheri kwa sasa.